Habari, wanasema nyota njema huonekana mapema, na mimi naamini kuwa kipaji cha dhati kinaanza mtoto akiwa bado ana umri mdogo sana. Mimi naitwa Lilian Kamazima, unaangalia mazungumzo ya Lil Stars ambayo tuna raise watoto hawa kuja kuwa future faces. Nia yangu ya dhati kabisa ni kuchimbua ndani kabisa na kujua ndoto ya huyu mtoto. Nini nia ya madhumuni yake kuchagua ndoto hii hadi kuja kufikia baadaye. Lakini pia nitakuwa nawapeleka kwenye uhalisia na wakutanisha katika uhalisia wa kazi walizozichagua. Lakini pia nikiwa na wazazi, nikishirikiana na wazazi pamoja na walezi, watatuongoza hawa watoto ili kuja kufikia malengo yao hapo baadaye. Karibuni sana, hii ni mazungumzo ya Lil Stars. Na leo basi kwenye kipindi chetu tumemwandaa Lil Star anaitwa Georgia George Angolo. Karibu sana Georgia. Naomba tumpigeni makofi. Georgia, mbona umekuja umepooza pooza? Nilitegemea mbwembwe tunapokukaribisha na makofi. Naona umepooza sana. Karibu sana.
Asante.
Ningependa ujitambulishe kwa rafiki zako, maana hawa naita ni marafiki zako kwa sababu wamekuja leo kufahamu nia na madhumuni yako na malengo yako ya hapo baadaye.
Haya, kwa jina naitwa Georgia George Angolo na miaka 9. Nasoma Montfort Primary School. Niko darasa la 4.
Okay. Aya, asante sana. Lakini kabla hujatuelezea malengo yako ya hapo baadaye, ningependa utupe ishara tu na sisi will take a guess, a good guess kwamba wewe ukija kuwa mkubwa unataka kuwa nani. Unaweza ukatuonyesha?
Okay.
Okay, tuonyeshe.
Nitaguess nitakuwa nani nikiwa mkubwa.
Tumpigieni makofi jamani. Okay, nani anaweza akaguess Georgia akija kuwa mkubwa anataka kuwa nani? Ehe. Fashionista. Unataka kuwa fashionista?
Kind of.
Kind of. Ehe, mwingine? Samiri, yes. Bado anafikiria. Mwingine amsaidie Samiri? Ehe, wewe hapo nyuma. Anataka kuwa Miss Tanzania. Eti unataka kuwa Miss Tanzania kama mimi? Hajapatia bado.
Yaani bado kidogo tu, yani kidogo.
Bado, kwa hiyo anacheza hapo hapo eh? Okay, mwingine labda? Ehe. Anataka kuwa happy. Happiness Magese, yes? Happy, tuambie. Ehe, tusaidie. Si mmemwona akionyesha ishara, hebu waonyeshe tena labda hawajakuelewa bado.
Okay.
Haya, nani sasa anaweza akapatia anataka kuwa nani? Labda utuelezee Georgia, labda wengine hapa hawajakuelewa unataka kuwa nani hapo mkubwa.
Kwa hiyo niseme kabisa au niseme?
Yes, tuambie.
Anataka kuwa
Tuambie unataka kuwa nani Georgia?
Okay, nikiwa mkubwa nataka kuwa supermodel.
Unataka kuwa supermodel? Okay. Nadhani tuende tukaone makala fupi ambayo Georgia ametuandalia, na hapo tutarudi baadaye tuje tumuulize kwa nini amechagua ndoto hii ya kuwa model pale baadaye. Karibuni sana.
Jina langu ni Georgia George Angolo. Nipo darasa la 4 na miaka 9. Ndoto yangu ni kuwa mwanamitindo wa kimataifa. Aliyenihamasisha kuwa mwanamitindo ni Tyra Banks. Nilikuwa naangalia TV show zake inaitwa America Next Top Model. Alafu saa ingine naenda kwenye simu ya dadangu na I borrow, namuomba. Naanza ku Google some kids wana pose, dadangu ananionyesha. Napenda kujisomea na dadangu. Dadangu ananisaidia vitu vingi sana. Napenda kucheza na kuimba.
'Cause of my flashlight, getting me through the night. I guess I'm my already.
Nadhani tumeona makala ya Georgia, tumpigeni tena makofi kwa sababu amejitahidi sana. Hongera, na tumefahamu kwamba malengo yake ya baadaye na ndoto zake ni kuwa nani. Kwa nini unapenda kuwa modo? Kwa nini unapenda kuwa mwanamitindo?
Yani tu yani sijui kilinitokea mimi nini. Yani imetoka moyoni mwangu. Like naangaliaga like TV shows, naona watoto wana pose au naona kwenye simu yani wana pose, napenda. Au kwa mfano my sister Irene, she likes, yani anapenda mitindo. Na mimi ninavyomuona kwa mfano pale, yani ninavyomuona amevaa, yani na mimi yani I like it, naipenda.
Unapenda. Kwa hiyo dada yako ndo anakuinspire kwamba uwe na wewe unapenda mitindo. Okay, wewe unadhani labda mitindo ni nini? Ni uvaaji tu labda na kukatwa au kuna kitu zaidi ya uona mitindo?
Kwa usafi, yani kuna usafi around you.
Okay, sawa. Na kama nilivyotangulia kusema mwanzo kwamba urembo au mitindo sio tu nguo zako au jinsi unavyotembea, lakini ni pia mazingira yanayokuzunguka, unatakiwa uwe msafi. Wewe kwani unajua kufua?
Yeah.
Kwa hiyo unajua kufua nguo ambazo unapenda kuzivaa, si ndio?
Yeah.
Unasaidiaga mama kusafisha mazingira, ndio?
Yeah.
Okay, mbali na ufashion au tasnia ya urembo na mitindo, una kipaji gani kingine?
Na.
Hauna kipaji kingine. Kwa hiyo wewe ni darasani, darasani, nyumbani na umodo, eh?
Yeah.
Kwa nini haupendi mziki? Nimekusikia pale unaimba.
Napenda like, yani sio sana, lakini kitu ambacho nakifuatilia sana ni kuwa moja.
Ni kuwa modo. Sasa tunaingia kwenye kipengele cha reality check, na kwenye kipengele hiki basi tunamsihi mtoto achague kati ya vitu vitatu, either person, process au product, nikimaanisha mtu, michakato au bidhaa. Na leo ningependa kumuuliza Georgia. Georgia, ungependa kuona nini katika ulimwengu wa mitindo au urembo?
Mimi ningependa kuona process ya makeup.
Kwa hiyo ungependa kujifunza kuhusiana na makeup, ya?
Yeah.
Basi ngoja tukuonyeshe jinsi gani Georgia alienda kutembelea makeup studio. Karibuni.
Mambo.
Poa, karibu.
Nisaidie. Kwa hiyo nimekuja kufanya makeup.
Karibu.
Something simple. Nataka tu nitoke kawaida.
Tuna sample hapa. Tufanye kama huyu. This is simple though.
Yeah, sure.
Sawa?
Yeah.
Haya, karibu hapo.
Asante.
Tufanye setup pale.
Hello.
Hey, mambo.
Poa, shikamoo.
Marhaba, karibu.
Asante. Shikamoo.
Marhaba.
Hi, jina langu ni Georgia George Angolo. Niko grade 4 na miaka 9. Nasoma Woodford Primary School.
Okay.
I just want to know how to make up myself. And I just want to ask you a few questions.
Okay, go on and ask.
Naruhusiwa kupaka makeup in my age?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu ngozi yako bado ni changa, haijakomaa. So like ukifika age ambayo inaruhusiwa kupaka, utapaka.
For me, naonaga in TV watoto like naona kama wamepaka makeup. Lini nitaruhusiwa kupaka makeup?
Ukiwa na miaka 16 and above. Cause ngozi yako inakuwa tayari imekomaa.
Kuna madhara ya kupaka makeup kwa watoto?
Of course madhara yapo kwa watoto, ngozi yako inakuwa haijakomaa. So ukipaka chochote inaweza ikareact.
Okay.
Ndio maana watoto wanashauriwa wasipake.
Ukitaka kupaka makeup, unapaka makeup ipi?
Kila makeup ina sehemu yake.
Kama ni photoshoot, kuna photoshoot makeup na kawaida ni makeup ya kawaida ambayo unaweza ukatembea nayo kokote.
Huyo dada unampaka makeup gani?
Na mpaka simple makeup. A daytime makeup. This makeup unaweza ukaenda nayo kokote ukafanya nayo chochote 'cause it's normal.
Oh, she looks pretty.
Thank you.
Kwenye kipengele hiki basi napenda pia kumshauri mtoto ambaye amekuja kwenye studio yetu kututembelea kutokana na ndoto yake na malengo yake. Leo Georgia, ningependa kukushauri baadhi ya vitu. Unaonekana una mambo mengi sana na future yako is too bright, I would say that. Lakini kuna vitu viwili vitatu ningependa kukushauri. Kwako wewe hapo, kwanza ningeanza na ubunifu. Kwa sababu ubunifu ni kila kitu. Unaweza ukawa unafanya kitu the same way watu wanavyofanya, lakini unaweza ukawa different. Kwa mfano wewe hapo, kama ni kucatwalk, kama ni kutembea kwenye jukwaa, kila mtu anaweza kutembea kwenye jukwaa kama model, si ndio? Lakini unaonaje labda ukaongeza a few steps au unaweza ukaweka style yako tofauti na wale models wengine waliopita. So unakuwa umeongeza kitu fulani. Kwa hiyo watu wanakuwa wanakutambua wewe zaidi kuliko wale wengine wote waliopita. Lakini pia ningeweza kukushauri kwamba katika kila mtandao unaotengeneza jaribu kuwa na heshima na kila mtu unaweza kufanya naye kazi, kwa sababu sasa hivi opportunities zinakuja nyingi sana, lakini watu wanajisahau kwamba ameitwa kufanya kazi fulani, lakini mwisho wa siku anakuwa anadharau labda kwa camera crew, labda kwa mtu alomwajiri. Kwa hiyo jaribu kuweka heshima ili jina lako liendelee kusonga mbele. Lakini pia nimalizie kwa kusema kwamba afya ni muhimu sana. Jali lishe yako, pia kufanya mazoezi ili uweze kuweka skin tone yako iwe kama hapo ulivyo unaonekana kwa hiyo kula vyakula ambavyo vitakufaa na uendelee ku exercise. Sawa? Au sio? High five. Yay! Lakini ningependa kuuliza, leo umekuja na nani?
Nimekuja and my two sisters, dada zangu wawili.
Umekuja na dada zako wawili, ya? Ningependa kuongea na dada yako mmoja. Unaweza ukampoint out akaja?
She's right over there.
She's right over there. Anaitwa dada nani?
Dada Penina.
Basi tumuite dada Penina, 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 Penina. Karibu sana dada.
Asante.
Mambo vipi? Naona umejidisainia mwenyewe maana ameshasema kwamba amekusifia.
Sio mimi hapana, ni dada yetu mkubwa.
Dada yenu mkubwa. Okay. Kwenye hichi kipengele basi kinaitwa The Guardian Angel. Huwa hatutaki tu kuongea na mtoto na kufahamu ndoto zake, lakini kuna yule mtu naamini kwamba yuko nyuma yake anamsukuma kwa ili afikie yale malengo ambaye anataka kufikia. Karibu sana Penina.
Asante.
Unamzungumziaje kwanza mdogo wako? Anaonekana nyumbani hapakaliki, viatu vinapotea potea, nguo zinakuwa Okay.
Ah, sana, sio kidogo. Yeah, sana. Kwa sababu ni mtundu kwanza. Ukiacha tu kwamba kwa mambo mengine yote ni mtundu.
Ni mtundu. Anacheka.
Yeah, ni mtoto mchangamfu. Hata akiumwa unaweza ukagundua, lakini bado ni mtoto ambaye pia bado akiwa ameumwa, akipata nafuu kidogo unagundua kabisa huyu mtoto yuko
Ni mzima. Okay, na nyie kama familia mlipokeaje swala la yeye kupenda mitindo?
Tulipokea vizuri kwa sababu mama yetu kwa ujumla amekuwa ni mtu ambaye akitu support katika mambo yetu mengi ambayo tunayahitaji katika maisha yetu. Kwa pale ambapo mtoto amekuwa akitamani kitu fulani, mama yetu amekuwa akiprovide ile njia ambayo mtoto anaweza kufikia kile kitu ambacho anakitamani. Kwa yeye pia, yeah, ni hivyo hivyo.
Alikuwa hivyo hivyo. Hakuwa mkali akasema kwamba sijui hela nyingi sana zitanitoka kumfanyisha photoshoot. By the way, mmeshagi kumpeleka labda studio kuonyesha kipaji chake zaidi?
Yeah, ameshafanya photoshoot. Pia ni ambassador wa bookshop fulani ambao amekuwa akifanyia pia photoshoot.
Ah, kwa hiyo tayari ni balozi wa sehemu fulani. Ah, okay. Naongea na mtu mkubwa hapa. Okay.
Yeah, kwa familia nzima kwa ujumla, yeah, tumekuwa pamoja bega kwa bega. Actually mama yetu zaidi na watoto wote. Amekuwa akimsupport kila mtoto pamoja na Georgia katika ndoto zake za kila siku.
Okay. Na vipi kuhusu swala la elimu? Kwa sababu naamini kwamba mbali na hizi vipaji na malengo fulani, mtoto lazima awe anajibuild up kwenye Sekta ya elimu.
Yeah.
Nyie nyumbani mko vipi? Yani how strict are you kwa Georgia?
Elimu ni ya msingi.
Yeah.
Elimu ni ya msingi. Ya, na Georgia kama alivyosema yuko darasa la 4. Ya, ko ni kitu ambacho pia kimekuwa ni kitu cha muhimu sana ndani ya nyumba yetu, sababu mama yetu ni msomi, baba yetu pia, tushukuru Mungu kwa sababu ni ametangulia mbele za haki. Lakini nyumbani kwetu wote tumekuwa tumepewa elimu. Kwa hiyo kila mtu alipewa elimu na akaambiwa, akasisitiza kwamba elimu ni kitu cha muhimu sana. Kwa hiyo wote tuko shule, wengine wamemaliza, lakini wote tuko shule. Na Georgia pia anajitahidi katika shule. She's Yeah.
Ana perform vizuri? Okay, ameniambia kwamba hana talent nyingine, lakini nahisi wewe unaweza ukawa unagundua kuna talent gani nyingine mbali na hichi kipaji kilichomleta leo.
Yeah, Yeah, nadhani pia kitu kikubwa ambacho kimefanya hata Georgia leo hii anapenda modeling ni ana uwezo mkubwa, tunasemaga copycat. Anapomwona mtu anafanya kitu fulani na yeye huwa anageza. Kwa anaona dada zake wanapenda kitu fulani na yeye anageza. Na hivi vitu ni vitu ambavyo pia ameviona kwa watu wengine. Ukiacha hilo, kwenye upande wa elimu, Georgia anapenda kuwa daktari. Ni mtu mwenye moyo ambao ni mwepesi kuonea huruma wenzake. Kwa anapenda watoto, akiona tu watoto wadogo anawapenda. Kuna kipindi alikuwa anapenda watoto wadogo sana ambao pia alikuwa anashindwa hata kuwabeba. Na pia wenyewe walikuwa wanamkataa maana ni mdogo.
Okay, sawa. Kumbe ndio uko hivyo Georgia, eh? Basi niseme asante sana dada Penina kwa kuja hapa. Asante sana Georgia kwa kutuonyesha malengo yako na ndoto zako. Tunakuombea kila laheri, uende ukafanikiwe. Lakini kabla sijakuaga rasmi, mimi na surprise. Surprise yako. Yeah. Ndio, na surprise yako. Unapenda surprises?
Yeah.
Unaweza ukatake guess ni surprise gani labda?
Oh my God. I don't know.
Hujui. Okay, basi mimi ningependa kutoa surprise kwamba nitakuwa mentor wako, nitaweza kukuguide labda na kukufikisha sehemu kwenye platform nzuri zaidi katika malengo yako au ndoto zako za hapo baadaye. How do you feel? Unajisikiaje kuwa na mentor Miss Tanzania, eh?
Good.
I hope utafika mbali. Najua utafika mbali. Well, niwashukuru wapenzi watazamaji kwa kuangalia kipindi cha leo, na hapo ndio mwisho wa kipindi chetu, lakini tukutane tena katika mazungumzo yajayo. Nani atakuwa Lil Star wetu next? Ukae hapo hapo kwani utajua. Lakini pia nishukuru audience yangu ya leo. You guys are amazing, nawapenda sana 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 sana. Naamini Lil Star wangu mwingine atatokea hapa hapa. Nawapendeni sana. See you till next time. Bye bye.